Kwa hivyo, kulingana na kile ambacho nimefundisha, ndoa inaweza kuwa ni anguko ya mtu ama failure ya mtu ama inaweza kuwa ni mafanikio ya mtu. Maana ukiingia kwenye ndoa na mtu ambaye ako na haja ya kuja kukuimbia vitu zile ambazo umetoka nazo mbinguni ukiwa umesheheni, ujue ni bila shaka ndoa kwako itakuwa ni mateso. Maandiko yasema ashukuriwe Mungu aliyetupa baraka zote katika ulimwengu wa kiroho. Mungu ukitoka mbinguni, Mungu anakuanga amekupa chochote ambacho kitakusaidia kufanikiwa hapa mbinguni. Baraka zote ambazo unazihitaji anakuanga amekupa. Lakini kuzimu wanakuanga wanajua, wanaona kwamba yule ako na nyota kubwa, yule atakuja kuwa na kipawa kikubwa, ili sasa tumsimamishe asije akafanya hiki kitu na akafanikiwa kwa hiyo namna. Huyu mtu lazima tumuingize kwenye ndoa ya kuzimu, tumletee malaika wa kuzimu, aingie naye kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sio wanaume tu peke yao ambao wanaibiangwa nguvu ya kifalme ama nguvu ambayo inamsaidia mtu kuwa mfalme, lakini pia wanawake nao huwa wanaibiwa. Kwenye kile kitabu cha Mithali 18 mstari wa 22, maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema, naye anajipatia kimbali kwa Bwana. Wanawake wanakuanga na kimbali na Mungu hakuumba mwanamke ambaye ni mpambanaji ama mwanamke bomba kama vile watu wanasema ati mwanamke bomba, lakini Mungu aliumba mwanamke ambaye ni mwenye kimbali. Ndio maana ukiingia kwenye ndoa na mwanamke ambaye ni ubafu wako, huwa anakuongezeanga kitu kinaitwa kimbali, anakujaa kwenye ndoa akiwa na kimbali. Ndio maana maandiko yanasema apataye mke anapata kitu chema, naye anajipatia kimbali kwa Bwana. Sasa kuna wanawake leo hii hawana kimbali, wako na roho ya rejection. Wanakataliwa na pesa, wanakataliwa na wachumba wao, kwa sababu ulipoingia na huyu mwanaume kwenye ndoa mkafanya mapenzi, huyu mwanaume aliiba kibali chako, ukabakia na roho ya rejection. Sasa mambo yameanza kukataa, mpaka hata watoto unasomesha peke yao kwa sababu mchumba wako alikukataa. Ukiona mambo yanatokea namna ile, ujue kuna uwezekano kuna mchumba wa kuzimu ama mtu alikuwa na assignment ya kuzimu, uliingia naye kwenye mahusiano na yule mtu akaimba kibali chako. Mwanamke mara nyingi huwa aolewi kwa sababu ati ni mpambanaji, ati kwa sababu ni mwanamke bomba, lakini mara nyingi tunaoa wanawake kwa sababu wako na kimbali. Ndio maana ukiangalia mwanamke hivi, kile ambacho kinakufuta kwake ni kimbali ambacho ako nacho. Kimbali kile mwanamke anaweza akawekwa kwenye sura, kwenye shape yake, popote pale tu, ama kwenye kuongea kwake, kwenye tabia zake, lakini kuna pale ambacho kimbali kinakuanga kwa mwanamke. Sasa mashetani wanajuanga, wachawi wanajua kwamba huyu mtu ako na kimbali kwenye kuongea kwake, kwenye sura yake, kwenye shape yake, kwenye muonekano wake, kwenye macho yake, kwenye chochote kile tu. Sasa mashetani wakijua ni kwamba kakiwa kambinti kakaja jua kwamba kaja jielewa kwanza kwamba kako na kimbali, wanaweza wakatuma mume wa kuzimu, unaingia naye kwenye mahusiano. Kiingia naye kwenye mahusiano, kumbe anakuja anaondosha kile kimbali. Inakuwa yule mwanaume alikuwa anakuangalia hivi, anaona kwamba anakupenda, akupendi tena kama zamani. Kwa hivyo sio wanaume tu peke yao wanaibiwa katika ndoa za kuzimu, lakini pia wanawake nao wanaibiwa kimbali. Nimesema wanaume wanaibiwa kwenye kile kitabu cha Proverbs ya kwamba Proverbs 31 and verse 3 pale inasema usiwape wanawake nguvu zako, haswa wale waharibio wafalme, usiwape moyo wako. Kumbe wanaume nao kile wanafaa kulinda sana, wanafaa kulinda moyo kuliko chote ambacho wanachokilinda. Maana hiyo nguvu ya kifalme, hiyo nguvu ya kumfanya kuwa mfalme inakuanga katika moyo wa mwanaume. Kwenye kile kitabu cha Mithali 4:23 maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, kwa maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima. Mungu amewekeza nguvu ya kifalme, nguvu na mamlaka ya kutawala kwenye nafasi yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako ya uchungaji, kwenye kazi yako ya kuwa mwalimu, profesa, chochote kile ameweka katika moyo wako, na lazima uulinde vizuri sana. Chochote, maandiko yanasema maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima. Chochote ambacho kiko hai kwako mwanaume, ambacho kinaonekana kwamba kinazaa matunda, kinatawala, Kimewekwa katika moyo na Mungu. Sasa unafaa uulinde moyo wako sana, ili asije akatumwa mwanamke kutoka kuzimu akaingia nayo kwenye mahusiano. Akipenyeza kwenye moyo wako, ni bila shaka atakuibia hizo vitu zote. Ndio maana utaona kwamba ukisoma maandiko yako vizuri sana, kilichomfanya Solomoni akuwe na bifu na Mungu ni kuoa wanawake ambao walikuwa ni wako na miungu yao, wanawake ambao walikuwa wanaabudu miungu kama Baali. Maandiko yasema kwamba wakabadili moyo wa Solomoni. Solomoni akajenga madhabahu za miungu yao, akawajengea madhabahu za miungu yao. Kumbuka Solomoni anamwabudu Mungu wa Israeli, anamwabudu Mungu Jehova, lakini amekuja kama mwanamke hapa kakabadilisha moyo wake. Kalipobadilisha moyo wake, kakamshawishi kabisa, kwa sababu kako ndani ya moyo wa huyu Solomoni. Solomoni akajipata kwamba anawajengea madhabahu za miungu ingine tofauti. Kwenye maisha yako unafaa upende kwa kutumia moyo, lakini ufanye maamuzi kwa kutumia akili. Solomoni alikuwa na akili kubwa sana, lakini aliporuhusu wanawake wakaingia ndani ya moyo, maandiko yasema ndiyo siku ile ambapo waliubadilisha moyo wake, akawa aamui tena kwa akili, lakini sasa akaamua kwa moyo, akawajengea madhabahu za mashetani. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho ni kizuri ama kibaya kimepandwa katika moyo wako kama mwanaume. Hiyo hasira, hiyo utu, huo utu wema, hicho kimbali, hiyo amani ambayo uko nayo, hiyo furaha ambayo uko nayo imepandwa katika moyo wako. Na kama utamruhusu mwanamke aingilie katika moyo wako, ataubadilisha in such a way that hata atakuibia kile ambacho ni cha maana ndani yako. Lakini tunaona kwamba Solomoni baadaye alikuja kubadilika, akasema vyote ni bure, yote ni vanity. Akasema yote ni bure, baadaye akamgeukia Bwana. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko 7 mstari wa 20, maandiko yasema kilicho ndani ya mtu ndio huwa kinatokanga ndani yake. Kwa hivyo kama ikitokea kwamba mwanamke ukampea nafasi, haswa wale wa kuzimu, ukawapea nafasi katika moyo wako, wataanza kuzalisha mambo mengine ambayo ni tofauti na yale ambayo unayapenda kwenye maisha yako. Wataanza kuzalisha vitu katika moyo wako ambavyo ni tofauti na kile ambacho wewe mwenyewe ungezalisha. Ndio maana unafaa kama mwanaume uulinde moyo wako sana. Pamoja na kuwa utapenda kutumia moyo, lakini ukianza kufanya maamuzi kwa huyu binti ambaye uko naye, tumia maamuzi ya akili. Sijui kama naeleweka. Kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 7, maandiko yanasema enyi waume muishi na wanawake wenu kwa akili. Usimpee mwanamke nafasi aingie katika moyo wako, maana akiingia kwenye moyo wako utakuwa umempea nafasi ya kuamua maisha yako yatakuwaje ya kesho na kesho kutwa. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi mioyo yao imekuwa ni kama imegeuzwa ni kama misitu, imepandwa kila aina ya vitu vibaya na shetani, kiasi kwamba mchawi ama mganga akipita angalie moyo wako, anaona ana kazi ya kupanda kingine, maana shetani tayari ameshapanda katika moyo wako. Kwa hivyo ni vizuri kama mwanaume ukaulinda moyo wako ili kwamba usiibiwe mbegu ya kifalme ama mamlaka ambayo umepewa ya kutawala kwenye nafasi yako. Lakini pia mwanamke unafaa ukiingia kwenye mahusiano uangalie ni nani unaingia naye kwenye mahusiano, maana ndoa za kuzimu, kama ikitokea kwamba umeingia kwenye ndoa ya kuzimu, watakuimbia kibali na utakuwa uko na roho rejection. Wanawake wengi leo hii wako na rejection kwenye mambo yale wanayofanya, ni kwa sababu waliingia kwenye ndoa na mtu ambaye alikuwa ni mwizi kutoka kuzimu. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu ambacho nataka nifundishe hapa ambacho ni kwamba utajuaje kwamba umeibiwa nguvu yako ya kutawala ama ya ufalme ama umeibiwa kimbali kwenye maisha yako. Hicho ndio kitu kile ambacho nataka nifundishe kwenye sehemu ambayo inafuata, kwamba utajuaje kwamba mimi Nilikuwa na kimbali, lakini leo hii sina kimbali. Nilikuwa na utawala kwenye biashara kwa chochote, lakini sina.